Naam, tunaendelea mpenzi mtazamaji, kipindi hewani kama nilivyokuambia ni msanii na mashabiki, na ndani ya studio leo tumepambwa na Maryan Queen. Huyu ni msanii ambaye anachipukia lakini anafanya vizuri sana, na kwa pembeni pale tuko na shabiki tunaita number one fan wa Maryan Queen. Sasa basi tunaenda kupata historia fupi ya Maryan Queen. Maryan, tupe historia yako.
Historia yangu ni refu lakini nitafanya kwa kifupi.
Okay.
Naitwa Maryan, majina zangu kamili.
Okay.
Majina na stage ni Maryan Queen. Maryan Queen ni jina ambalo liko tayari miaka 18 wakati nafanya modeling.
Okay.
Ndio hilo nimekuja nalo kwenye mziki. So, mimi nimetokea Kenya, mamangu Mkenya, babangu nusu Msomali na nusu Mkenya. Lakini naishi Germany tangia miaka 18. Masomo yangu nimesomea Kenya, so ndio sababu nasikia Kiswahili changu sio hakijanyooka vile, naomba msamaha. Lakini hata hivyo naongea lugha nne. Mimi ni mama na watoto wawili. Sasa hivi nafanya mziki, bado mimi ni model, na hata hivyo bado mimi ni dancer. Yes.
Okay, thank you so much. Na mimi nataka kujua, na wale ambao mlikuwa mumfahamu, mlikuwa ambao mnamuona tu katika TV labda nyimbo zake, mtakuwa mmefahamu basi Maryan Queen ni nani, anafanya nini, lakini mbali na hapo ni mama. Tunaendelea basi moja kwa moja, sitaki kupoteza muda wako, tunaenda katika kipengele cha maswali. Tutaenda kuongea maswali mengi sana, tutaenda kumuuliza hapa. Lakini kumbuke kuwa sitakuwa peke yangu, nitakuwa na shabiki pale wa Maryan Queen, kwa tutauliza maswali mengi mengi sana. Maryan, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Okay. Nataka nifahamu, mimi kwa upande wangu nilikufahamu wewe kupitia Rada Entertainment. Unaona eh?
Kweli.
Yaani ndo nikaona kumbe kuna msanii huyu.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi naona kuwa umeamua kuwa peke yako.
Ndio.
Kwa faida ya mtazamaji labda nataka nifahamu kuwa ulifahamiana vipi na TID?
TID namfahamu kama nilikuwa shabiki wake kabla niingie kwa mziki.
Okay.
So alafu kuna vile amefanya mziki nyingi na kuna hata ile alifanya na familia. So kaa vile alifanya mziki na Prezo. So pale nikawa namfahamu. So lakini baada ya hiyo tukawa tuna contact. So vile niliingia kwa mziki tukawa tunaongea, tuna contact, ndio nikaamua nataka kuja kufanya mziki hapa. So ndio tukaongea mambo ya kufanya na Rada Entertainment, ndio nikaja na tukaendelea na kazi.
Okay.
Yes.
Maryan, kuna wasanii wengi sana Tanzania, especially pia wanatokea na Kenya.
Yes.
Lakini kwa nini uliamua kufanya muziki na TID?
Kwa sababu TID ni mtu nikaa kaka na it's like brothers and sister. Sisi tuna characters zinafanana kiplani. So unakuta yani nitasemaje, ako na confidence. Yani tulikuwa tunawaza same. He go for hard, haogopi mtu, pia mimi vile. Nikaona tukiwa pamoja tunaweza tukafanya vitu vikubwa. Sasa sema pamekuwa na ile yeye yuko Rada Entertainment, mimi niwe chini ya Rada Entertainment. Hapo tukawa tuna ile miezi mitatu ya kujaribia, tukasema tufanye kazi which was okay, alafu baadaye tunaweza tuka extend ile contract.
Okay.
Lakini sasa mimi naishi Germany. So mimi nina plan zingine, nina program zangu zingine. Sasa pale pakawa tu pana tatizo kidogo kwa sababu ile mkataba ambayo yako nayo na ya kwangu ikawa haiendanishi.
Inapishana.
Ya ikawa inabishana. Lakini hata hivyo hapajaharibika neno. Mimi nikawa nikasema nitajisimamia, yeye yuko Rada, lakini kazi tunaweza tukafanya pamoja.
Yeah.
Kama sasa hivi tuna mpango, alikuwa aje Germany November, mwezi ambao unaanza kesho. Lakini nikawa na shughuli zangu za kuintroduce video yangu, nimefanya video shooting hapa mbili. So inaonekana mpaka mwisho wa mwaka huu TID akija Germany kuna project tuko nayo pamoja.
Kitu mtafanya.
Yeah.
Wow, nice.
Yes.
Kwa umeachana kwa wema tu lakini kutokana na okay, shabiki swali.
Kwa wema, yes.
Mi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja, dada Maryan, kwamba una manage vipi yani muda wako kwa familia. Umeniambia ni mama wa watoto wawili, kwa familia na music.
Hapo kuna changamoto lakini na manage. Na manage vipi? Ni ile naangalia kuna vitu vingi inafaa unajinyima. Unaangalia ni nini ambacho kina maana. So kwangu mimi familia ina come first. Alafu kuna watoto wako na masaa yao yakiisha, nachukua zile private time zangu, ndipo naweka kazi yangu. Na sio kwamba tu nafanya mziki, pale Germany nina kazi zangu zingine nafanya. Mimi massage, nafanya massage therapist na ni fitness trainer. So unakuta usiku ndio najigawa masaa yangu ile ya kulala ama yale masaa wengine wanaenda kwenye club na kujienjoy, ndio hayo masaa mimi na put effort na kufanya kazi zangu.
Wow.
Yes.
Okay. Maryan, tunarudi sasa katika swala zima la uifanya. Kwanza nikupe pongezi, Tembea na Mimi ni video ambayo kidogo nimeshtuka.
Oh.
So ya nchi. Nataka nifahamu kitu kimoja. Je, Katika kuandaa hii video na vitu vingine kwa sasa hivi, kwa tunajimanage wewe mwenyewe?
Najimanage.
Okay, kwa hii
Nina kampuni yangu ambayo nimefungua, iko hapa Tanzania based.
Wow.
It's MQ International, ambayo kwanza ina deal na fashion na modeling. So kama uifahamu ni geni, ndio sababu sijaiongelea zaidi. MQ International nitakuwa na deal na fashion na model, lakini sasa vile nimejisimamia, nimeweka muziki wangu kwamba hiyo kampuni ndio inanisimamia.
Okay.
Yes.
Sawa. Na katika upande basi mzima wa wasanii hawa ambao ni wapo ambao ni tunasema ma legend, lakini pia kuna hawa ambao wanachipukia. Ni msanii gani ambaye kidogo yani unatamani uwe kama yeye kwa wanawake?
Kwa wanawake?
Yeah, kwa Tanzania especially.
Wale ambao wanatokea ama
Yani general.
In general bado mimi ni old school na nasema kwa kila interview JD bado huwa anani-inspire. Vile amejikeep, vile amejihandle, vile anaendelea, she's inspire me big time.
Okay.
Yes.
Okay. Na kwa upande wa wanaume, wasanii wa kiume, ni yupi ambaye anakuvutia sana?
Utaniweza, wako wengi.
Unaweza kumtaja mnyama.
Siwezi nikakosa balaa. TID number one, always number one.
Yeah.
So lakini tukiingia, nikiangalia kuna wasanii ambao sitasema watambuliki lakini wanafanya vizuri sana. So nichukue mfano kwa Baraka the Prince.
Yeah.
So napenda muziki vile anafanya muziki yake. Alafu ana maneno mengi. Nisisahau ambaye ni my favorite is Barnaba Classic.
Wow, mtu mfupi.
Kabisa.
Yeah, okay. Swali Shabik.
Mimi labda nikuulize swali lingine Maryan, kwamba umesema apart of music kuna vitu vingine unafanya pia. Sawa.
Ndio.
Okay. Kuna wasanii chipukizi, wewe ni msanii chipukizi lakini umeimprove yani. Unawasaidiaje wale wasanii wadogo wadogo ambao wanataka waje waingie maybe kwenye hiyo management yako mpya?
So kwa management yangu mpya kwa sasa hivi tulikuwa tunaanza na modeling na fashion. Kitu ambacho nimepanga kuwasaidia ni kuwa na courage, especially wa kike. Nitakuwa na deal sana na wa kike kwa sababu kuna kitu ambacho sisi female tumejisahau, confident. Lazima ujikubali vile ulivyo. Kama wewe sasa black and beauty, ujikubali vile uko mrembo. So ukichukua contact zangu, I think so far there are so many things to come.
Hey, wow.
Nitafurahi.
Sitaongelea kwa sababu haijatokea.
Chance hiyo.
Yes.
Yeah, thank you.
Okay.
Yeah.
Maryan, kwa upande wa hii sasa unasema ni kampuni yako ambayo unafungua. Utakuwa deal na modeling na umesema na kitu gani kingine na fashion, yeah?
Fashion. Yeah.
Okay. Mbali na katika hivi vitu viwili ambao music na fashion, wewe ni kitu gani ambacho unakipenda sana katika vitu viwili?
Napenda fashion sana. Sasa hivi na design vitu vyangu, yani nguo zangu zote mimi najidesignia. So fashion sasa hivi iko top.
Okay.
Yes.
Na kwa upande wa mapokezi kwa wasanii wa Tanzania, walikupokeaje kama ukiwa ni msanii ambaye unachukia?
Wamenipokea vizuri.
Vizuri.
Siteti kabisa, nashukuru Mungu, nashukuru sana.
Okay.
Yes.
Sawa. Mimi nakuachia Shabiki tena swali.
Mimi? Okay, dada Maryan. Yaani mziki huu wa sasa hivi unaoimba unakusaidia vipi katika maisha? Unajikwamua vipi labda na changamoto za maisha kupitia muziki?
Changamoto najua zinakuja, zinatangulia, lakini muziki unanisaidia kivipi kunionyesha kwamba life bado inaendelea. Kupigana, kupambana, alafu vile nilipanga ama vile nilikuwa nimeipangia bado mpaka hivi haijakamilika. Kuna mida inafika saa zingine nataka ku give up. Lakini muziki kuna kitu kinaniambia. Unajua muziki pia mashairi. Yale maneno tunaimba.
Yeah.
Na ukisikiliza sana muziki yangu, apart from All I Need, naongea kuhusu kitu fulani. So inanimotivate sana. Inanimotivate kuendelea kama kimapenzi, for example, ukisikiliza na nyimbo kadhaa za mapenzi. So muziki inanimotivate na njia nyingi. Kama ni kimapenzi kulingana na vile wimbo unaenda. Ndio sababu nasikiliza nyimbo za wasanii wengi sana kwa sababu ya yale maneno ambayo yako ndani. Yes.
Okay, thank you. Asanteni. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni msanii na mashabiki hapa, na kama unavyoona niko na Maryan Queen. Huyu ni mmoja wa wasanii ambao wanakuja kwa kasi sana, especially katika upande wa si kucheza tupu, si kuimba, yuko vizuri. Naamini kama utakuwa unataka kufahamu au kuamini ninachokiongea, unaweza ukatembelea YouTube. I think si ipo nyimbo yako.
YouTube iko.
Yeah, inaitwa Tembea na Mimi, lakini kuna All I Need. Naomba mfuatilie and then utajua kwa anachokiongea na kimaanisha. Tunaenda break, tukirudi tutaendelea na maswali ya hapa na pale bila kusahau maswali ya afya. Endelea kuwa nasi.